Uzuri katika maisha ya dunia kama mwanadamu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu yoyote atakayekuhisi jambo lolote, lakini ikawa jambo lile hatolifurahia kuwa limemweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu bado hajaelewa. Kitu chochote ambacho kwamba umekipata kikiwa kitu kama kile hakikuweki karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikuweki karibu na ibada, basi wewe bado hujajua ni kitu gani wafaa kufurahikia na kitu gani wafaa kusherekea. Duniani ni sehemu sisi tumeletwa duniani, tumeletwa hapa duniani kwa malengo, na malengo makubwa tulioletewa sisi duniani ni kwa malengo kwa ajili tupate kufaulu kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ghair, hakuna malengo mengine. Malengo tulioletewa sisi duniani hapa ni tufanye mema, na natija ya mja ni kufanya mema, na hakuna mja atakayekulalamika ila kwa kukosa kufanya mema. Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan. Bas, kwa nini? Kwa sababu lengo aloletewa hapa yeye ni afanye mema. Kwa hiyo ikiwa hakufanya mema, itakuwa ni mwenye kujuta kwa nini hakufanya mema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimpa wasia sahaba, kama hadithi iliyopokewa katika Ad-Dailami, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aba Dharr. Aba Dharr ni sahaba mtukufu, ni katika masahaba waliosilimu mwanzo mwanzo wa Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, ya Aba Dharr, jaddidi safinata fa innal bahra amiq wa akthir min azada fa inna safara tawil wa akhlis min al'amala fa inna an-naqiba basir wa khaffif alhimla fa inna al'akabata kaud. Maneno kama haya yaliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yataka uchambuzi, kwa sababu ingekuwa ni wakati wetu wa leo, pengine yangekuwa mepesi kuyafahamu kwa malengo mengine ambayo sio malengo aliyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapomwambia mtu bwana, jaddidil bahra fa innal bahra amiq, jaddidi safinata fa innal bahra amiq, kifanye upya chombo chako, jahazi lako, ngalawa yako, meli yako, fa innal bahra amiq, bahari imekuwa kali sana. Tunaona kila uchao namna gani vyombo vinazama, tunaona kila uchao namna gani vyombo vinavunjika baharini. Sasa ukimwambia mtu bwana, tengeneza chombo vizuri, bahari imekuwa hatari, bahari imekuwa mbaya, anakubaliana na wewe, anasema kweli, juzi juzi vyombo vilizama hapo hapo Nungu, juzi juzi sijui vyombo meli ilivunja ilikuwa inatoka sehemu gani, sijui inatoka sehemu. Sasa ni haraka kuelewa, kwa sababu ima tumeona, ima tumesikia, ima tumehadithiwa. Lakini Aba Dharr ni mtu wa Maka, haijui hata bahari. Aba Dharr ni mtu wa Maka, haijui hata bahari, hajawahi kuiona bahari, hajawahi kupanda kwenye bahari. Vipi iwe leo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambie jaddidi safinata fa innal bahra amiq? Ni chombo gani hichi ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekikusudia kumwambia akifanyie upya au akitengeze kwa vizuri?
Ambao mimi na wewe pia tunataka tujiulize ni chombo gani hichi ambacho kwamba twatakiwa, ikiwa ameambiwa Abu Dharr akirekebisha hichi chombo, na mimi na wewe twatakiwa tukirekebishe. Lakini suala, chombo chenyewe ni chombo gani? Tutakuta jadidi safina ni kwamba mimi na wewe tunasafiri, sawa tuwe tuko kisiwani au tuko bara, tunasafiri, lakini safari zenyewe zinatofautiana na hizi safari tunazozijua sisi, ya safari ya kutoka kisiwani Pemba kwenda kisiwani Unguja, ya safari ya kutoka kisiwani Unguja kwenda Tanzania bara, safari ya kutoka Tanzania bara kwenda sehemu nyingine yoyote, kama ni Kenya, kama ni Ulaya, kama ni Dubai, tunasafiri. Lakini je, tumekusudiwa sisi kujiandalia kwa safari kama hiyo? Au kuna safari gani ambayo kwamba Mtume anaikusudia anataka sisi tujiandalie nayo, na safari kama hiyo inahitaji chombo cha kuweza kutusafirisha? Na je, chombo chenyewe ni jahazi? Na je, chombo chenyewe ni mali, ni meli? Na je, chombo chenyewe ni boti? Na je, chombo chenyewe ni ndege? Haya ni masala ambayo kwamba kila mmoja ataka asimame wakfa maa nafsihi, ashangae pamoja na nafsi yake kwa kujiulizia ni chombo aina gani ambacho kwamba natakiwa mimi nijiandalie nacho kwa kusafiri. Utakuta kwamba tukikubali kuwa sote ni wasafiri, lakini twatumia usafiri aina gani? Mwanzo lazima tukubali kuwa sote ni wasafiri. Baada ya kukubali kuwa sote ni wasafiri, baadaye tukubaliane kwamba sasa twasafiri kwa kutumia chombo gani? Pili, je, twasafiri kutoka wapi kwenda wapi? Bila shaka tutakubaliana kuwa sote ni wasafiri. Hili hakuna atakao kulikataa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa sisi ni Waislamu na twaikubali Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea inna ila rabbika arrujaa. Wewe, kila mwanadamu aelewe kwamba kama alivyoambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, sote tutafariki, sote twafariki. Yeye amefariki na sisi twafariki, lakini huko kufariki ni kuondoka kabisa au ni kutoka kwenye sehemu tukenda kwenye sehemu? Kufariki ni kutoka kwenye maisha tukenda kwenye maisha mengine. Haya ni maisha kwa ajili ya maisha. Sasa maisha mengine ndiyo sisi tuko safarini sasa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama alijua kwamba, kwa sababu yeye anajulishwa na Mwenyezi Mungu kwamba usafiri mwingine wowote, ikiwa ni wa ndege, ikiwa ni wa nini, wa gari, ikiwa ni wa kupanda ngamia, hauna masala ya kuegesha, kufunga gatini. Sasa usafiri wa meli unahitaji namna ya kuondoka na unahitaji namna ya kupaki. Kama leo usafiri wa ndege unahitaji namna ya kutua na unahitaji namna ya kuruka. Sasa ukiwa wewe utakuwa unasafiri na chombo cha baharini, kunahitajiwa uhodari pia wa namna gani utaegesha getini kile chombo. Maana kuna vyombo vingine unasikia kimepasukia bandarini. Sasa ndio kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia, nyinyi mnasafiri na usafiri wenu wahitajia kutumia chombo, na chombo chenyewe mnachokitumia ni jahazi. Jahazi lenyewe ni amali, matendo yetu tunayofanya ndio chombo tunachosafiria. Sasa utatenda matendo gani ambayo kwamba yatakubeba vizuri mpaka yakufikishe salama bandarini? Hakikisha leo yoyote anataka kusafiri kutoka Pemba kwenda Unguja, Akiambiwa kuna chombo kipya kimeanza, ataulizia ni vipi hicho chombo, usafiri wake aina gani, kina salama ndani yake, kisije tukenda katuharibikia njiani, kisije tukenda kikachafukiwa na mazingira kikashindwa kuvumilia. Atauliza masala mengi ili ajue namna gani safari yake itaweza kuwa kutoka Pemba kwenda zake Unguja, afike salama salimini. Lakini je, twajiuliza wakati tunapofanya matendo yoyote kwamba haya matendo tunajua ni chombo sisi tumekipanda? Tendo lolote unalolifanya, mazungumzo unapoyazungumza, picha unapoitazama kwenye TV, chochote unachokisikiliza, sawa kupitia redio, sawa kupitia TV, sawa kupitia simu, sawa kupitia mwenzako maelezo, ni chombo unakipanda. Kitakufikisha salama? Kitakufikisha itakiwavo? Kitakufikisha patakikanapo? Utashukuru wewe kwa chombo kile ulichosafiria nacho, au utakuja jutia? Lazima tujiulize haya masala. Sio wewe unapoalikwa au unapotumiwa ujumbe au unapofunguliwa TV wewe unasema asa imewekwa hiyo, nitafanya nini? Lazima nitazame. La, kuwa makini katika utazamaji wako, kuwa makini katika uzungumzi wako, kuwa makini katika upokezi wako. Meseji gani unazipokea? Meseji gani unazisoma? Picha gani unazitazama? Picha gani unazituma? Kwa sababu jaddidi safinata fa innal bahra amiq, hakikisha jaddidi safinata, jaribuni kila mmoja alihakikishe lile jahazi lake amelitengeneza upya, amelitengeneza vizuri, kwa sababu fa innal bahra amiq, bahari ina kina kirefu sana. Bahari ina, sijui mnahitaji nyinyi kina hapa, ina shimo kubwa sana, maji ni mingi, kama sehemu ya Nungu, sehemu hatari. Sasa kama Mtume swalla sallam atuambia jahazi isipokuwa ni mzuri, mwambie hao ndani, hebu mwambie sisi tuna darasa hapa, isipokuwa mzuri inaweza kupasukia njiani. Hii ni kwa maana amali zisipokuwa za kisawasawa, amali zisipotazamwa, tunafanya amali kwa ajili ya nani na tunafanya amali gani, kuna hatari katika amali tunazozitenda. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, ukhti zangu, tuwe makini. Si kila anayetualika tufanye jambo au twende kwenye jambo tuwe tayari kwa sema kanialika mwenzangu, kanambia mimi nende, kanambia mimi nifanye kadhaa, kanitumia ujumbe, kanialika kwenye shughuli. La, je, tutafurahikia kualikwa kesho kiyama? Hichi ni chombo amenitumia, nikikipanda kitanifikisha kwenye bandar salama au kitavunjika njiani? Kitanipeleka peponi au kitanipeleka motoni? Nimeingizwa kwenye grupu, grupu hili ni chombo hichi, kitanifikisha mkoani au kitavunjika njiani? Lazima ujiulize masala. Mimi na wewe tuko safarini, lakini safari yenyewe ni chombo gani twatumia? Chombo chenyewe kinatufikisha patakiwapo au hakitufikishi? Kwa hiyo ni lazima tuwe makini katika hivi vyombo ambavyo kwamba sisi twaletewa kuvipanda. Sisizungumzii vyombo vya kutoka Unguja kuja Pemba, nazungumzia vyombo, vipindi unavyovitazama kwenye TV, vikao unavyoenda, vijiwe ambavyo unakwenda kukaa, unayalikwa kijiweni, harusi unazozihudhuria Ni harusi aina gani? Vyote hivi ni vyombo vya kufikisha wewe ima kwenye bandari salama au kwenye bandari ambayo kwamba si ya salama. Fa innal bahra amiq, bahari ina shimo kubwa. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampa wasia tena mwingine, akamwambia